Odo, Dennis Wainaina, Asiago Clinton, kina amechezewa madhambi, cheza madhambi Roland Makati ambaye alicheza visivyo, tayari alikuwa ameachwa, hakuonekana langoni, sasa amerejea, inaletwa ndani, anakataa Munyasa, nafasi nzuri ile bado, cheza Dennis Murunga, ameondoa uchafu ule Dennis Maruti Ritu, baada ya kazi nzuri aliifanya Munyasa na kumnambiwa akupigae ndiye akufunzae. Natafuta Francis Kahiro, amecheza Meshak, anaipambania Rogers Oporia, nafasi nzuri Rogers. Francis Kahiro kataliwa na Michael Bodo. Jako Ng'anya anaingia ndani, Roland Makati anaileta chini kwa chini, wameikosa wote. Rogers Oporia yake wameshindwa kuitendea haki, hususan eneo lile la sita kabisa. Akite Collins Okelo, Collins Akite amechezewa visivyo na Amaton Samunya. Tackle zake zipo kwa bora kabisa, Amaton Samunya kwa ubora. Wazee wa Nakuru ndio mtaa, alimchezea visivyo Collins Akite, janja zile. Idris Amadi ameachiwa Thomas Wainaina, analetea chini kwa chini. Oh, Munyasa ameisave, bado upo Kevin Ouma jaribu kuleta cross, imekataa, lakini alikaa uzuri langoni Boniface Munyasa, kuwa ni goli la kujifunga, lakini kienda kuirusha Nashon Wekesa. Nafasi nzuri leo, ameokoa Emuria. Wow! Anamnyima goli lake la tatu msimu huu Richard Omondi. Nafasi nzuri ile, lakini aliudaka ubora kabisa, akiwinda clean sheet yake ya tano msimu huu.
Coach, karibu sana. Labda sio matokeo ambayo ulikuwa umeyataka. Mechi hii ni kitu gani ambacho labda unahisi hakijaenda sawa kuweza kuondoka na alama tatu leo hii?
Ni vile tutakuwa sharp sana kwa attack. First half hatukukuwa vizuri. Bado watu hawajamakinika vizuri. Hiyo one point nzuri lakini si nzuri. So tunataka tu improve sana safu ya ushambuliaji. Kidogo tuna udhaifu. Naona watu wetu hawana wako na speed na pia support inakuwa kidogo, inakuwa chini kidogo. Lakini confidence inaanza kurudi. Kama tungecheza first half vile tumecheza second half tungekuwa juu. Lakini tukuwa na chances nyingi, isipokuwa tumepata chance goalkeeper akasave, but hiyo imepita. So tuangalie game inayokuja. Yeah.
Kocha, umefanya mabadiliko ukamleta Humphrey Mieno, ukamleta Disemba Dise Kisaka, lakini tukaona umesukuma sana kipindi cha pili, ni nafasi ambazo hazijatiki. Labda unapoelekea kwenye mechi ijayo, ni kitu gani ambacho unakwenda kukizingatia zaidi kuhakikisha angalau alama tatu unazipata, manake bado ukame unaendelea?
Yeah, kama unaendelea lakini tutafanikiwa tu because sisi we never, never say die until the end. Yeah, this is a marathon. We'll turn the table. But as we continue working, sasa hivi vile vijana pia sasa hizi wamerealize they have to work and tutapata matokeo, nina imani.
Izungumziaje mechi hii na badiliko ambalo lilazimika kufanya kutokana na jeraha la mchezaji wako?
Nadhani imekuwa game okay ngumu kwa timu zote mbili, having that KCB pia walikuwa wameenda na run yenye hawajashinda, pia sisi tumetoka kwa game mbili hatujashinda. But again ukiangalia, I think undoing yetu hiyo injury, second minute injury pia unajua kwa game inakuwa ni a bit huwezi jua nini utafanya next, but kongole kwa ule mwenye ameingia Meshak, amekuja na akastabilize defense, ikakuwa iko vizuri. Mimi na feel kuna decisions pia kidogo zijaenda upande wetu. Kuna na feel referees were a bit double minded, eh? Hawakuwa na wanaweza ku make decisions vile inafaa, hawakuwa na convince na decisions zao, but we thank God for the one point against a very strong KCB side. Ni twende tu work again tuone mahali tutapata bao. Tumeenda game tatu sasa, hii ni ya tatu hatujafunga, na hiyo ni concern kwetu, so having that we are playing good. Ukiangalia vile tumecheza leo, compare hii game na ile tulicheza last week hapa, hii this is a better show. So ni twende tu tusi give up, tung'ang'ane tena tuone mahali tunaweza pata bao.
Kocha, mzungumzie Isa Emuri, ameweka mchezoni sana licha ya kwamba hajaruhusu goli, lakini pia wewe bado unazidi kutafuta goli kati ya mechi tatu ambazo umecheza ukihesabu na ya leo.
Yeah, Isa amecheza vizuri so far. I think hii ni clean sheet yake kama sijakosea, maybe ni ya nne ama ya tano. So far he's doing well na having again tena kijana mdogo anakam kwa industry vile anafaa. Ametuweka mchezoni, tunakubali. Na pia mabeki pia wamejaribu kadri uwezo wao ku make sure that wanamdefend vizuri. In a nutshell, nadhani timu imecheza tu vizuri, ni vile tu hatujafunga. Tumepata Clinton Asiago amepata chance ya mwaka, angetufungia tu because top level pia hakuna mahali utapata chance nyingi. Hii ni Premier League, hakuna mtu utapata chance upige mtu bao 4. So ukipata hiyo moja na inafaa uhakikishe u make sure that inaenda kwa net and then unashinda.